رمضان كريم.
فوانيس الحارة تنور تحكي عن ضيف جديد يملى.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا
Halisi pia ya kuja katika ardhi hii sio tu kuja kwa pale ambapo bibi yangu mzaa mama yangu amezikwa.
بعد غياب.
ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Ratiba inasema ifikapo saa 10:30 ni kuwapokea wageni.
Kwa hiyo niwaombe radhi, kila mapungufu ambayo mtayaona, naomba tusameheane na tuingie kwenye jambo rasmi. Lakini utaratibu wa jambo leo utakavyoendeshwa litakuwa jambo upande lina wanawake, upande wa jambo lina wanaume.
والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. صدق الله العظيم.
Kwa baraka ya Qur'ani hii Mwenyezi Mungu amlipe msomaji na sisi wasikilizaji atulipe malipo makubwa. Bila kupoteza muda, tuingie moja kwa moja kwenye hitma. Tutawasal na wazee wetu ambao wametangulia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wakitangulia wakienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tuliobaki kazi yetu ni kuwaombea dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma thawaba dhalika wa thawaba mithla thawabi dhalik ila hadrati sayyidina wa maulana Rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ghafir lahu warhamhu waskanahu fi janna. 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 Allahumma ghafir lahu warhamhu. Allahumma ghafir lahu warhamhu. Allahumma ghafir lahu warhamhu.
Adam Siko.
Allahumma ghafir lahu warhamhu.
Ulenge Juma Ng'anzi. Silaha Ali Kondo. Ramadhani Ali Kondo. Badru Ali Kondo. Jumaa Mwaruolu. Ramadhani Mambugu. Salim Masudi. Adam Masudi. Salehe Mustafa. Athumani Ali. Mwanshumu Abdalla.
Baada ya hitma hii kwa wazee wetu na sisi, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Sababu ya sisi kukutana hapa ni mdogo wetu, ndugu yetu, kipenzi chetu, mbunge wetu mdogo mdogo. Mwenyezi Mungu amkuze inshallah kwenye siasa. Yeye ndio sababu ya kutukusanya katika viwanja hivi na kupata baraka hii. Bila yeye leo tusingekuwa hapa kwa ajili ya iftari, pamoja na kufanya dua kwa ajili ya watoto wetu mayatima, kwa ajili yake, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya mkoa wetu, kwa ajili ya ndugu zake wote. Yeye ndio sababu ya sisi kuwa katika viwanja hivi, na sisi tunamwombea dua sana. Mwenyezi Mungu autawilishe umri wake, amuondoshee shida zake. Lakini nakabidhi kipaza sauti hiki kwa MC mwenzangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, mwalimu wetu, mwalimu wa ulimwengu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, turuhusu kuweza kuwapa fursa wote kuongea, isipokuwa tunawaomba wawe radhi. Kwa niaba ya mashehe wote tutamkaribisha shekhe letu Samahatu Sheikh Shafi Nina, mwanachuoni huyu mbobezi ambaye atatoa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuwaidh kiasi cha dakika 10 mpaka 12.
Mwenyeji wetu Said Aidarus, lakini mwenyeji wetu pia aliotualika iftari hii, mbunge wetu mpendwa, mzee wetu Mzee Aidarus, lakini waheshimiwa mliopo kwa ngazi mbalimbali, naomba nizingatie itifaki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa katika dakika hizi chache ningependa niashirie aya hii ambayo kwamba nilisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufunge. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishwa kwenu nyinyi saum. Lakini akatuambia kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa umma ulio kabla yenu. Inaonyesha kwamba saum ni ibada ya kihistoria tangu Nabii Allah Adam, tangu binadamu wa kwanza kupatikana, saumu ipo, na mpaka ulimwengu utakwisha saumu ipo, kwa sababu ni ibada ya kihistoria. Ni ibada ya kihistoria kwa sababu ni ibada kiungo muhimu katika maisha ya binadamu. Na ndio maana kwa rehema zake Mwenyezi Mungu mwaka huu tumeungana Waislamu, Wakristo, tuko kwenye saumu wote. Tuko katika saumu ya mwezi wa Ramadhani, Wakristo katika saumu ya Kwaresma. Hii ni kuonyesha kwamba ule mkondo ni mmoja kutoka kwa Nabii Allah Adam, na saumu ipo, na kwa sababu ya umuhimu wake ndio ikawepo. Sasa kuna haja ya saumu ina umuhimu gani katika maisha ya binadamu? Hilo ni lingine, lakini saumu ni kiungo muhimu katika maisha ya binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba la'allakum tattakun, kwa sababu nyinyi mtafika kwenye takwa. Saumu itatupeleka kwenye takwa, lakini saumu inatujenga tunakuwa wakakamavu. Bahati nzuri alotuandaa kwenye iftari hii ni kiongozi. Viongozi hakuna, yani katika miongoni mwa mambo muhimu ya kuweza kutujenga katika uongozi ni kufunga saumu. Katika Uislamu kuna zaka mbili tu, zakatul mal na zakatul fitr. Unapokuwa mali unaitolea zaka, lakini mwili ulionao utolee zaka. Zaka yake ni zakatul fitr. Kila kichwa takriban kwa ikhtilafu zilizoko kuanzia kilo 2.5 mpaka kilo 3. Ni mengi ya kusema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie maiti zetu, awasamehe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ndugu zangu katika imani, nawashukuru sana ndugu zangu kuniunga mkono katika kutafuta fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mimi kuweza kufuturisha, nami nashukuru kuniunga mkono kupata fadhila zile kupitia nyinyi. Lakini ndugu zangu, kama ambavyo mjomba wangu hapa amezungumza, sikushindwa kwenda kuifanya hafla hii mahali kwengine kokote ndani ya mji wetu huu wa Tanga, lakini nilitamani haswa kuja kuifanya katika ardhi hii ambayo bibi yangu mzalia mama yangu amezikwa. Nikaona nije hapa katika ardhi aliyolala mama yao, lakini ardhi aliyopo mjomba yao, tuweze kuwaombea dua wagonjwa wetu na ndugu zangu kwa pamoja. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwa kadri anavyoona yeye inafaa. Basi sisi Wanatanga tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tusimuunge mkono kwa maneno matupu, bali tuendelee kumuombea dua Daktari Samia Suluhu Hassan, kazi yake iendelee kuwa nyepesi na aendelee kuitawala Tanzania kwa amani na utulivu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, mimi mdogo wenu, mtoto wenu halisi pia ya kuja katika ardhi hii, sio tu kuja kwa pale ambapo bibi yangu mzaa mama yangu amezikwa, lakini pia ni kuionyesha jamii umuhimu wa kuwajali mayatima. Na hapa katika ardhi yetu hii tunacho kituo chetu cha mayatima, Goodwill Children's Home. Ninaomba nitumie fursa hii kuwaambia wadau wote hapa Mwakidila tunacho kituo hiki. Tunawaomba sana mtuunge mkono namna bora nzuri ya kuleta sadaka zetu kwa mayatima hawa. Na mimi nitatoa bima za afya kwa watoto wa vituo hivi vya Goodwill Children's Home pamoja na nyumba ya furaha zote zilizopo wilaya ya Tanga mjini. Asanteni sana.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
Kwa niaba ya meneja wa TRA mkoa wa Tanga CPA Castro na kabisa sadaka yetu shilingi 500,000.
Shilingi 500,000 kwa ajili ya kituo hiki cha watoto Goodwill kwa niaba ya shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea hapa kwenye hawa watoto wetu.
Kesho amechangia shilingi 500,000 kwa ajili ya watoto wa Goodwill Children Home. Naomba Mwenyezi Mungu aijalie mamlaka hii, Mungu amjalie kiongozi wake awe kiongozi mwema, na ijalie serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani huku kuweza kujitolea hii kwa TRA ni kumwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu aijalie idara hii na mjalie rais yetu afya na nguvu na awe imara sawa sawa.
Na mtoa mawaidha leo hapa kwamba tunaelekea katika Eid al-Fitri, ni wajibu wa kwetu sisi Waislamu kuweza kutoa kama ambavyo tumeamrishwa katika Eid al-Fitri. Leo tumekula na watoto wetu hawa katika kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini katika kuelekea Eid al-Fitri, nami naunga mkono watoto wetu waweze kusherehekea Idi kwa amani na upendo. Kwa hiyo nami nimekabidhi mbuzi huyu pamoja na kilo home kwa ajili ya Eid al-Fitri hapo itakapotangazwa inshallah, watoto wetu wakatarazak kadri Mwenyezi Mungu inavyompendeza.
Goodwill and Human Foundation. Taasisi ya Goodwill and Human Foundation imeanzishwa kwa lengo la kusaidia mayatima, wazee, wagonjwa na walemavu. Kwa leo tunapenda kutoa shukrani zetu kwa serikali kwa kada tofauti ambazo wamefika katika eneo hili kushirikiana na watoto kuweza kufuturu pamoja. Vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Ulenge kwa kuweza kufadhili iftari hii kwa ajili ya watoto wa Goodwill Children Home. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya njema na amlinde na kila mabalaa na kila hasad. Wameendelea kushirikiana na sisi katika kulea watoto na kusaidia taifa la Tanzania. Nashukuru sana, nashukuru masista, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nashukuru wetu wa Tanzania, na mwisho tunasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.